Na hii ni MnyaluTV. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la vijana kuvaa nguo zenye sare ya kijeshi. Wengine wanakuwa wanachukua nguo za ndugu zao na kuvalia kupita nazo mtaani, lakini wengine wanakuwa wananunua na kuvalia. Na jeshi pia la Tanzania liliwahi kusema kwamba hakuna raia yoyote anaruhusiwa kuvaa nguo zenye sare ya kijeshi. Sasa hii ni video ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha jamaa hapa akiwa amekamatwa akiwa amevalia nguo za kijeshi, na huyu aliyemkamata sijafahamu kama ni polisi au ni mwanajeshi, lakini amekuwa akimhoji na kumpigia simu ambaye anasemekana ni ndugu yake, na amechukua hizo nguo kutoka kwa jamaa yake na kuzivaa kupita nazo mtaani akiact kama mwanajeshi. Sasa nataka nikuwekee utazame namna ambavyo huyu kijana alikuwa anahojiwa, alivyokuwa amevalia nguo za kijeshi. Na miezi michache iliyopita kuna kijana mwingine pia alikuwa amekamatwa na jeshi la polisi na kuhojiwa kwa kuvaa nguo za kijeshi. So tazama hapa mwanzo mpaka mwisho, utakuja unaweka comment yako hapo kuhusiana na vijana ambao wanavaa mavazi yenye nguo za kijeshi. Usahau kusubscribe.
Toa wapi?
Wewe ulimtoa.
Alipita ublaza.
Eh?
Alipita unio mjuaji nyumbani.
Alivyopita akaacha nyumbani wewe ukachukua. Unakaa naye geto moja au?
Oa pastori.
Kaa chini. Anko, usimchezee sawa? Wewe asikia? Eh.
Na huyu anakumbuka. Huyu kasema anamjua huyu.
Ana kombati zako. Umesikia?
Eh, wewe Chipete huyu kasema ndo kaja naye bodaboda.
Amevaa kombati zako full yupo Kariakoo.
Anti, mimi ni bodaboda, wao wameanza kuingia dukani, mimi baada ya kuona muda
Ah,
Na ana kitambulisho kama askari.
umefika nimeingia humo ndani. Eh?
wewe ndio ulikuja naye. Wewe sasa unamjua toka kwako.
Dada pia anamjua.
Halo.
Oa pastori. Oa pastori. John hapa naongea.
Eh.
John.
Ongea na Rahma.
Eh.
Waluzanga hii. Nimemkamata huyu ndugu yako hapo Kariakoo amevaa kombati zako. Huyu anaita jita John.
John.
John nataja majina yako boy.
Anajua kwa jina John.
Jina moja kama Mbolo.
Kwa mtali pastori, kwa pastori pale.
Eh?
Namba. Nipo naongea naye.
Oe. Ana kombati zako full za mpya.
Kila kitu hadi begi.
Eh, muongea naye.
Oa pastori. Oa pastori.
Huyu jamaa mdharau.
Pastori.
Na hii ni MnyaluTV.